Mimi naamini ni mchezaji ambaye anatakiwa kuwa mshindani kama atabaki kwenye kikosi msimu ujao aongeze kiwango cha kushindana, lakini kama ataondoka Simba sasa wajue wanamleta mchezaji wa aina gani ambaye anakuja kwenye lile eneo la Leonel Ateba. Lakini mchezaji ambaye kwangu mimi Simba ikitokea wamemwacha wamembakisha, yote kwangu mimi naona sawa. Ni mchezaji wa kawaida, sio mchezaji mbaya, ni mchezaji wa kawaida, lakini daraja lake sioni kama linaweza kuwapeleka Simba wanapopafikiria kwenda kwa sasa. Mimi kilio changu kwa Simba, wanasajili wachezaji ambao hawaendani wakati mwingine na mahitaji ambayo wao wanayataka. Hauwezi ku aim kushinda mechi ucheze nusu fainali ya ligi ya mabingwa kama una mchezaji wa aina ile kama Leonel Ateba, mchezaji kama hawa ambao wamewaacha wengi, ni inakupa picha Simba inawezekana wamezinduka wakagundua kwamba tuna kundi kubwa la wachezaji ambao hawastahili kuwa kwenye klabu yetu kwa sababu hawaendani na tunapotaka kwenda. Kwa hivyo sasa hivi kwenye usajili wanatakiwa wasajili wachezaji ambao wanawaona wanaweza kuja kuyatimiza malengo walionayo. Simba ana malengo ya kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa msimu unaokuja, lakini katika usajili wake atakaofanya ndio utakaoonyesha kwamba yes, Simba amesajili ili acheze nusu fainali ya ligi ya mabingwa au amesajili aendelee kupiga mark time robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo mimi naamini Simba kumwacha Ateba inawezekana ukawa uamuzi mzuri iwapo tu wataleta mchezaji mwingine mwenye uwezo kuliko Ateba, lakini kama wanambakisha, maana yake pale yuko Dese Mukwala, wachague mchezaji upi kati ya hao wawili anaondoka ili walete striker mwingine mwenye uwezo kuliko wale wote wawili. Yaani Ateba abaki aondoke, lakini Simba bado inahitaji mshambuliaji mwingine ambaye ana uwezo kuliko Ateba, kuliko Dese Mukwala.
Sawa, Kamara.
Mimi goalkeeper wakimbakisha Simba watakuwa wamefanya vizuri. Mimi siwashauri Simba kumwacha Musa Pinpin Camara. Musa Pinpin Camara ni goalkeeper mzuri ambaye anafanya makosa yanayorekebishika. Kwangu mimi mchezaji ambaye unaweza ukasema huyu hanifai, labda kama makosa anayoyafanya hayafundishiki, hayarekebishiki. Kwa mfano, kwenye mpira wa miguu tuna makosa makubwa ya aina mbili. Kwa mfano kwenye eneo la goalkeeping pia kuna learning mistakes na performance mistakes. Learning mistakes ni makosa ambayo mchezaji anayafanya na ili aweze kuyarekebisha ni lazima ajifunze, afundishwe ili arekebishe. Alafu kuna performance mistakes. Performance mistakes ni makosa ambayo yanatokana na mchezaji siku hiyo labda hayuko on form au tu anakosa shabaha ya kulenga mpira uingie kwenye goli, lakini haimaanishi hana uwezo wa kufunga mpaka ajifunze. Kwa hiyo ukimtazama Musa Pinpin Camara kwenye haya makosa aina mbili, mimi namuongeza kwenye performance mistakes. Makosa anayofanya Kamara sio kwamba hajui alitakiwa afanye nini, ila tu imetokea ameshindwa kufanya vizuri, labda akapoteza concentration au siku hiyo hayuko on form, lakini uhalisia Kamara hana makosa ambayo yanamhitaji arudi akae aanze kufundishwa. Makosa kama ambayo yanamfanya mchezaji afundishwe ili aweze kuyarekebisha ni makosa ambayo hata unaona kwenye mechi inatokea mwalimu analazimika kufanya mabadiliko hata kama kipindi cha kwanza, kwa sababu anajua huyu mchezaji nikiendelea kumwacha ataendelea kukosea tu, hataweza kurekebisha mpaka afundishwe. Lakini makosa ya Musa Pinpin Camara ni makosa yanayorekebishika, na kwa Afrika kwa sasa ni miongoni mwa magolikipa 10 bora. Musa Pinpin Camara siwezi kumweka nje ya 10 bora kwa magolikipa wanaocheza ligi za ndani.
Sasa tutaenda Nzega.
Karibuni.
Tutaenda. Kamara hujanielewa nafikiri. Kamara aliambiwa ataenda Conakry.
Hapo unajua miongoni mwa shida kubwa walizonazo viongozi wa mpira wa hizi klabu, mpira unaweza ukakuta wanaujua lakini hawaufahamu kama wachezaji.
Yeah.
Wewe uweze ukamrudisha golikipa kwao kwa sababu eti amekosea. Si ndio golikipa huyo aliyofanya Simba ikamtoa Al Masry kwenye mashindano ya kombe la shirikisho.
Yeah.
Ila akikosea siku ya Yanga wanamuita mara tatu. Siku akipatia kama siku ya Al Masry humkumbuki. Ikitokea siku amekosea tena, mnamuona anakosea kwa makusudi. Lazima ifike wakati viongozi ambao wamewahi kuongoza mpira tena kwa miaka mingi kama alivyo Crescentius Magori na wengine wa kalba kama ya Magori, wanatakiwa wajue mpira ni mchezo ambao unaruhusu watu kukosea, isipokuwa mchezaji anakosea kwa namna gani.
Aidha anakosea kwa sababu anatakiwa ajifunze ili arekebishe kosa, au anakosea siku hiyo kwa sababu tu performance yake imeathiriwa na mchezaji kukosa concentration kwa mfano. Kwa hiyo kwangu mimi viongozi wa mpira wakati mwingine waache wachezaji, mpira ndio hivyo ulivyo, unaruhusu mtu akosee, arekebishe ili siku nyingine awe bora zaidi.
Kwa kumalizia tetesi asubuhi ya leo, taarifa zimesambaa kwamba Jonathan Sowah, Simba wanataka kufanya naye kazi.
Ubora wa Jonathan Sowah ni mkubwa kuliko Ateba na ule Dese Mukwala. Simba kama watampata Jonathan Sowah watakuwa wamesajili mchezaji mzuri sana, kwa sababu kiuhalisia unaamini Jonathan Sowah ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa kwa maana ya kipaji kuliko Mukwala, kuliko Ateba. Yaani Jonathan Sowah sihitaji kumuelezea sana ili kuwaeleza watu waamini kwamba Jonathan Sowah mchezaji mzuri.
Yeah, lakini ni saini nzuri kwa Simba.
Yeye ni signing nzuri kwa Simba kama watampata, na nafikiri matatizo mengine ya nidhamu ni mambo ambayo wanaweza kumtengeneza mchezaji akakaa sawa. Maana hiyo kwangu mimi ndo changamoto yangu kwa Jonathan Sowah, nidhamu tu, lakini kwa kiwango talanta, Ateba na mwenzake Dese Mukwala wanasubiri sana kwa yule Jonathan Sowah.
Nikiwa mkweli sidhani. Sasa sawa, tuko hapa na hili ni bao la asubuhi, tupo kwenye kwingineko. Kwingineko leo tuna uongozi wa Coastal Union, wagosi wa kaya umeanza mazungumzo ya kuipata saini ya aliyekuwa kocha wa Big Man FC Zuberi Katwila kwa ajili ya kuiongeza kikosi hicho msimu ujao, akienda kuchukua nafasi iliyoachwa wazi na Juma Mwambusi aliyeondoka. Juma Mwambusi alizifundisha Mbeya City, Yanga na Ihefu ambayo kwa sasa ni Singida Black Stars. Alijiunga rasmi na Coastal Oktoba 23, 2024 akichukua nafasi ya Mkenya David Ouma aliachana nayo Agosti 24 kwa makubaliano ya pande zote mbili. Coastal bwana imekuwa na misimu kadhaa ambayo inakuwa kuna muda inakuwa kwenye trendi, afu kuna muda inaachia laini na mambo mengine yanaendelea. Kama msimu uliopita amebadilisha makocha kadhaa.
Wengi.
Lakini pia
Ndio Coastal mpaka Joseph Lazaro kaiacha.
usisahau pia usajili mbovu mbovu ambao wanaofanya, lakini walikuwa kwenye trending nzuri sana nyingi.
Lazaro habaki pale.
Mimi kwangu nafikiri ili Coastal Union ije kufanya vizuri, iache hizi tabia zake.
Za kinini?
Labda itokee wale wenzao wa African Sports wapande waingie ligi kuu, kwa sababu wale ni washindani wa Coastal Union pale Tanga.
Yeah.
Wakitokea wale wanaweza wakaenda kuwafanya wasijisahau, kwa sababu Coastal Union sio kwamba hawana akili timamu, wanazo, na ndio maana kuna kipindi wanakuwa na timu yenye ushindani. Imagine huyu Lameck Lawi katoka Coastal, Mwamnyeto alitoka Coastal, msimu huo huo aliondoka Mwamnyeto Coastal Union, Ibrahim Mohamed naye ndo alitoka Coastal Union kwenda Simba.
Kabisa.
Kwa hiyo kiuhalisia sio kwamba Coastal Union haina wachezaji wazuri au haizalishi wachezaji wazuri.
Yaani kuna muda mpaka inakuwa na golikipa bora.
Kuna muda inakuwa na goalkeeper timu kwa mfano msimu wa 2022/23 Coastal Union ilicheza fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Yanga ikiwa na wachezaji wengi wazuri, lakini
Sure. Kuna wengine waliotoka Ghana sijui wapi.
ilisheheni, lakini ni timu ambayo huwa inakaa na wachezaji afu kama inaamua kwamba jamani, hebu kama nyinyi mpo serious kuliko sisi, hebu tafuteni timu mwende mkacheze.
Coastal bwana.
Sisi tuna maisha yetu tumeyazoea. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mimi Coastal Union hainivutii kwa namna ambavyo inaendeshwa. Ina watu ambao mimi naamini wana uweledi mkubwa, lakini hawajaamua kuwa serious, labda pengine pia na mazingira yanayozunguka timu, lakini kiuhalisia Coastal Union ni timu ambayo inatakiwa kubadilika. Mimi kwangu Coastal Union hata timu leo hii ya Pep Guardiola inawezekana wiki moja ya pili timu ikamshinda, kwa sababu ni timu ambayo kwangu mimi uendeshaji wake umekuwa wa kihuni muda mwingine, kwa sababu sielewi inatokea wapi nguvu ya Coastal Union kuja kuonekana timu nzuri mwisho wa ligi na mwanzo wa ligi. Ligi inavyoanza Coastal Union wanaanza ligi vizuri. Ligi inapofika hapo katikati Coastal Union wanapoteana, na unajua hawa ni wa kushuka daraja kabisa. Na hata ukiwatazama wachezaji wao unajua kabisa hii timu inaenda kushuka daraja isipokuwa makini. Lakini mechi za mwisho unashangaa Coastal Union mechi zake kwanza za mwisho zinachezwa nyingi Mkwakwani, alafu zile mechi anashinda. Anashindaje hiyo juu yako utajua unaenda kucheza naye Coastal Union Mkwakwani. Lakini ni timu ambayo kwangu mimi naamini inatakiwa ibadilike, na ningekuwa na nafasi ya kumshawishi Karia ningemwambia aisuse kidogo ile timu, alafu awaache wale wanaweza pengine wakawa wako serious, siku moja timu ikawa inafanya vizuri. Lakini kwa mwenendo wa Coastal Union kwa sasa ni timu ambayo kwangu mimi Sioni hata kama itakuwa kwenye orodha ya timu inazowania nafasi ya nne tu pale, nafasi ya nne yenyewe kuigombania siwaoni Coastal Union wakifanya hivyo tangu walipofanya hivyo msimu wa mwaka 2023-24.
Sasa.